Mbele ya kikao hiki. Mie kila nikisimama hapa simuoni kama mwenyekiti wa halmashauri ndo kakaa pale, mimi namuona Mheshimiwa Mufti kakaa pale, kwa sababu yeye alikuwa mgeni rasmi wa kikao hichi. Kwa hiyo namuona Mheshimiwa Mufti pale kakaa. Sasa uoga wangu ule haujanitoka bado, uko vile vile. Salamu kutoka katika jukwaa letu la Kisarawe Wazalendo. Sisi tunajihusisha sana masuala ya kusaidia elimu. Tushapeleka kompyuta na vifaa vyake katika kata nyingi, na nyinyi mtakuwa mashahidi wa hilo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kualikwa hapa leo katika mkutano huu mkuu wa BAKWATA wilaya ya Kisarawe. Nimepewa masaa mawili vile kuongea. Dakika mbili. Haya, nifikiri masaa mawili. Nikitaka kwanza niongee, alafu niweke pozi tukale, alafu niendelee tena. Waislamu, kauli mbiu hii inayosemwa hapa tujitahidi tuondoke nayo, kwa sababu mtu mmoja anasema aliambiwa na mwalimu wake kwamba wewe ili neno unaloambiwa linaingilia sikio hili huku, linatokea sikio hili huku. Yule mwanafunzi akasema afadhali. Akaulizwa kwa anasema mwingine linapita juu kabisa ya kichwa, haliingii ndani ya sikio. Kwa hiyo tujitahidi tunaambiwa yaingie lau kama ndani ya sikio, kwa sababu kitendo cha kuingia ndani ya sikio kuna kitu kinapatikana ndani yake. Waislamu tujitahidi sana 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 katika suala la elimu, kwa sababu tukitengeneza wataalamu wengi, tuchukulie mfano mama mjamzito anakwenda hospitali kutibiwa. Hospitali sio ya Kiislamu, watu hawana maadili. Yule daktari anaweza akafanya jambo lolote la kipuuzi akiwa mwanamume. Lakini kama tutakuwa tumetengeneza wataalamu hususan wa ile fani, tuchukulie daktari mwanamke anamshughulikia mwanamke mwenzie, tunaonaje hili jambo litakuwa bora zaidi. Lakini hata sisi kwetu wanaume, mfano mwenyekiti wangu pale ndio mtu mzima kama yule aende akachambuliwe na binti mdogo mwenye umri labda miaka 22, 23 kwa tatizo alilokuwa nalo la masuala ya siri, kweli sahihi hiyo? Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza wataalamu, kwa sababu wale wataalamu wanaweza wakatuondolea hii hali. Jambo jingine nije kwenu nyie viongozi wa msikiti. Viongozi wa msikiti, kama tunavyoambia tuache mazoea, maana mazoea yetu ya zamani ukishapatikana msikiti tu umepatikana. Hapana, msikiti unatakiwa usajiliwe. Msikiti unatakiwa uwe na eneo kubwa. Ile eneo kubwa iweze kujengwa madrasa, iweze kupatikana shule, sijui iweze kupatikana nini. Sio kipande hiki kinatutosha tu, msikiti wenyewe tusijenge mkubwa hapa. Hao wenzetu wa Marumbo nao wana msikiti mkubwa. Sio hivyo. Ikiwezekana sehemu zote tujenge misikiti mikubwa, kwa sababu tukijenga misikiti mikubwa baadaye kutakuwa hakuna shida Waislamu watakapokuwa wengi kwenda kuswali. Sasa tuache mazoea, tubadilike. Huko tunakokwenda tunatakiwa tubadilike, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, kwa sababu tukiendelea na mazoea ndio tutakuwa na mazoea hayo hayo. Lakini hakuna jambo gumu kama kubadilika. Tuchukulie mfano bwana mkubwa, wewe unavaa kiatu namba 8, uambiwe uvae namba 6, balaa lake itakuwa sio dogo. Kile kiatu kitakubana, lakini ndio mabadiliko yenyewe yatakuwa hiyo hivyo. Waislamu, Mufti anasisitiza sana kuhusu swala la umoja. Tuwe wamoja, tusibaguane, ili mradi sote Waislamu. Tusiangalie eti huyu anaswali kaachia mikono, huyu kafunga hapa, tusiangalie hilo. Sisi tuwe wamoja, kwa sababu wenzetu wanapokuja kutupiga vita hawachagui. Sisi tunaanza kutengana wenyewe kwa wenyewe. Watu wanaotengana wenyewe kwa wenyewe inakuwa rahisi sana kupigwa, lakini tukishikana pamoja tutafika kuna kwenda. Jamani, mimi naongea sana lakini naona dakika mbili zimeisha. Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.